Hatukujua nini hiyo ingine alikuwa ameshika kwa mkono. Na tulipofika pale karibu, alianza kuambia mwenye duka na ambaye ni mmoja wetu hapa kwa komiti ya kwamba siwajui hawa watu. Na wakati tuliona imefika mahali ambapo sasa atakuwa na another idea, nikafikiria haraka, before wewe ufanye hesabu zako, nitafanya zangu haraka. So nilisema juu hauwezi expect ninaweza kurukia, nikukurukia nitakurukia. So nilirukia Kimani na nikamshika. Na baada ya kumshika akasikia hiyo nguvu imemshinda kidogo, nilimtoa nje mahali babake alikuwa, mamake alikuwa, kina Shiko alikuwa sister yake, na tukaenda mpaka kwa gari, na hapo ndipo alichukua na kina Oga Obinna. Nataka tu appreciate Oga Obinna TV na Oga Obinna itself. Tuwapigie makofi. Oga Obinna alienda safari ndefu na yeye na akamwita hadi kwa show, na sisi wote tumeona ile show. Na Kimani alionekana mtu ambaye ana regret vitu fulani ambazo alikuwa amezisema hapo awali ama alikuwa amezifanya. Na kwa hiyo interview ndio tunaona akiwa ready kuanza tena upya. Nataka tuwakaribishe Oga Obinna. Tulipata shujaa wa Kenya ambaye anaitwa Mike Sonko, former governor Nairobi. Na kwa wale ambao naona wanauliza ati alikuwa mgonjwa wapi, alikuwa na ugonjwa wa bipolar. Na kwa layman's understanding ambao kila mtu anaweza understand, ni kama vile mnajua ule ugonjwa wa kifafa. Si mnajua kifafa? Lakini sasa hii ni akili. Kwa hivyo si mtu wa kifafa anaweza anguka saa hii, alafu tena akiamka akuwe mzuri kama siku tatu. Sasa hivyo ndivyo Kimani alikuwa. Leo anakuwa mzuri. Tena kale kashetani kakikaa kakikuja kanamwangusha. Sasa tena tunamrudisha Mathare. Mathare hajaenda mara mingi, mtakuja kupewa hadithi huko ni mara ngapi. Na alipopelekwa huko na Mike Sonko mara ya kwanza na mara ya pili, Sonko akasema hiyo ilikuwa mara yake ya mwisho anampea ya kumpeleka huko. Na tunashukuru sana maana former governor alitumia pesa mingi sana hata kufanya hayo mambo yote, hata kumpea nguo. Si tuliona sisi wote kwa media, na kumpea hadi viatu na all that. Wote tulitaka kuona kijana akisimama tena na akifanya mambo zake, lakini naye Mungu hakuwa amepanga hivyo. Na sasa sisi ni nani? Sisi tunaingia kwa mpango ya Mungu. Maana mpango wa Mungu is the best. So for now kuna bill ambazo tuko nazo. Hawafanyi dhambi mingi. Alikuwa amesema tu ataenda akinunua juice ya Del Monte na hapo akikunywa akienda nyumbani. Usacrifice tu hiyo juice, utakunywa maji hapa kwa mfereji, ndugu yangu. Amen. Tuweke, kuna paybill na kuna M-Pesa. Iko wapi? Hii ni ya tunatumia gani? Haya, niandikiwe hapa, nisipeane wrong information. Kidogo kidogo naweza peana namba yangu.
People burying children out of maternity who don't take them home. There are people burying very young children who sometimes don't even fall sick. So every year we have with our loved ones, even when we have tears and pain, and I also join the planners in celebrating and thanking all those people who decided to make an investment in Kimani, to do everything they could to try and turn him round to normal life. And Kimani didn't die for reason of bill. Everything was done. We can only say thank you. And let's continue with that spirit. When opportunities come and we are in a position, let us not be careless and negligent on the people around us who may have need of different types. When we die, what is remembered is the little we did for the people around us to make their lives more bearable in their situations and circumstances. And all of us need that kind of help and support, one way or other, one time or other. And when you invest in other people, other people invest in you, in God's. I want my remarks and bring my condolences to the Mbugua family, because that's what a friend does.
Reverend Jane, my wife, will share a little more. We are priests in one family, as I say. People burying children out of maternity, who don't take them home. There are people burying very young children who sometimes don't even fall sick. So every year we have with our loved ones, even when we have tears and pain, and I also join the planners in celebrating and thanking all those people who decided to make an investment in Kimani, to do everything they could to try and turn him round to normalcy. And Kimani didn't die for reason of ill. Everything was done. We can only say thank you. And let's continue with that spirit. When opportunities come and we are in a position, let us not be careless and negligent on the people around us who may have need of different types. When we die, what is remembered is the little we did for the people around us to make their lives more bearable in their situations and circumstances. And all of us need that kind of help and support, one way or other, one time or other. And when you invest in other people, other people invest in you. And I just make my remarks and bring our condolences to the Mbugua family, because that's what a friend does. Reverend Jane, my wife, will share a little more. We are priests in one family, as I say.
Sing.